If you ask me what would Ruge want, Ruge would want people to have fun, to sing and dance.
Good sing and dance na enjoy.
Big, big thing.
Yeah.
Ruge anapataga satisfaction kubwa sana akiona mambo yameenda vizuri, taa zinawaka, jukwani pamechangamka, watu wanarukaruka na nini. That's for him was his drug, kabisa yani. Hata usimpe chochote, anaweza akafanya hiyo bure maisha yake yote, kuona watu wengine wanafurahi.
Levi wake. Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani tutengeneze usiku wa furaha ambao naye utamfurahisha, lakini pili pili utasaidia kutengeneza kipato. Mimi naamini wasanii wote wa namna zote, hata wale ambao wana bifu za kijingajinga, sikio watakutana pamoja na utaratibu utawekwa. Sasa jambo iko vizuri wakalisimamia wasanii wenyewe. Tufanye ni la kwao. Na sisi wote tuwa facilitate tu kwa vitu vingine. Kwa hiyo labda katika wasanii Barnaba, mkae wale wenye ushawishi ambao wanaonekana viongozi, muitane. Sehemu ya kukutana itakuwepo, maji ya kunywa itakuwepo, kila kitu. Then kwa sababu wote mshajua namna shows zinavyoenda, basi sisi wengine tutasaidia kumobilize. Kwa hiyo
Kuwa unaweza kuwa wewe ndio MC, unaratibu shughuli.
yeah, tutakuwa wengi, yeah, tutakuwa exactly.
Yeah, tunaona a different side. Umesema, you said I want to be a DJ. Let's see you on stage.
Yeah, that I can do.
Eh?
Hiyo naweza.
Yeah, kwa hivyo una kazi yako hapo umeona.
Hiyo naweza kabisa.
Ehe.
Naweza. Kwa hiyo let's do this.
Yeah. Okay, let's do this.
Let's do this.
Let's do this.
Tufanye hii kama njia moja, lakini pia tuendelee kumobilize marafiki kupitia ile namba iliyotolewa, kupitia makundi ya WhatsApp, lakini kuwe na uratibu mzuri.
Yeah.
Mimi naamini kuna haja na hamu kubwa sana ya kufanya hili jambo. Ili tamasha liwe kubwa kuliko yaliyopata kutokea katika nchi hii.
Sawa, asante sana. That makes perfect sense.
Kabisa.
That makes perfect sense.
Kabisa. Na really really watu watoke, wajae, waimbe, and then we tunapata hela ya kutosha, then tunasukuma, tunaenda hivyo. Mimi naamini kabisa, kabisa kabisa Ruge tutakuja kuwa naye hapa, tutajumuika naye akiwa mzima wa afya, lakini tuisaidie familia kuondokana na mzigo. Na wagonjwa huwa wanapata faraja kubwa sana wakiona hawako peke yao.
Ndio.
Sana. Ile ya daktari ni jambo moja, lakini ile ya kisaikolojia kwamba kumbe kuna watu wengi sana wako nyuma ya tiba yangu na
Ndio ina heal kubwa.
Hawajanikatia tamaa, unaona kwamba bado
wanakatia tamaa, inatoa nguvu kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo let's do that for him. Na sasa hiyo changamoto kwenu wasanii, labda tutafutane wasanii ambao wanaheshimika, ambao wana ushawishi, waite wenzao, na sisi tuwasaidie. Sisi tukilichukua, sisi watu wa siasa, watu wa serikali, tutaingiza ingiza vimaneno na nini, chukueni ninyi, na naamini kabisa mna uwezo wa kufanya haya mambo.
Hiyo.